Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, leo tumalizia sehemu ya tatu ya mazoezi katika hii darasa ya tano. Naam, swali la nane linatuambia iqra almithalu alata thumma kawwin as'ilatan mithlahu mushiran ila suwari taliya. Soma mfano ufuatao ambao umepewa mfano huu, kisha unda maswali mfano wake ambayo hayo maswali yataashiria katika picha hizi. Na mfano unasemaje? Kitabu man hadha, kitabu cha nani? Kitabu man hadha, kitabu cha nani? Kwa hiyo unda ile swali ambalo linafanana na hili, ila hilo swali liwe linaashiria na hizi picha. Kwa hapa tutasema qalamu man hadha, kwa kwenye kitabu tutakatu qalamu man hadha, na hii ni kamisu, hii ni kanzu, hii ni baitu nyumba, hii ni sariru kitanda. Kwa hiyo mtamalizia hapa kuweka. Hii sehemu ya tisa inatuonyesha matumizi ya ismun na ibnun. Kwa hiyo kuna sheria zake. Ikikaa mwanzoni hii hapa tutaidhihirisha, kwa hiyo tutasema ismun, na hii pia ibnun ikikaa mwanzoni tutadhihirisha ibnun, ila ikikaa katikati ya sentence au ikitanguliwa na herufi au na neno, kwa maana hii hatutodhihirisha, tutasema wasmu, imetanguliwa na wau, wasmu. Na hii hapa ni wabnu, so imetanguliwa na wau, wabnu. Kwa hiyo tuanze na sentensi ya kwanza hapa, inatuambia ismul waladi Muhammadun wasmul binti Zainab, jina la mvulana ni Muhammad na jina la binti ni Zainab. Ismul mudarrisi Hamidin masmul mudir, jina la mwalimu ni Hamid, ni lipi jina la meneja? Ibnun. Ibnu Khalid fil madrasati, mtoto wa Khalid yupo shuleni. Wabnu Hamidin fil jamiati, na mtoto wa Hamid yupo chuo kikuu. Ibnul mudarris fil fasli, mtoto wa mwalimu yupo darasani. Aina ibnul mudir, yuko wapi mtoto wa meneja? Ukija sasa hapa kule juu tulipewa mifano, kwa hiyo hapa ndio swali lenyewe ambalo linatuhitaji tusome kuzingatia kanuni ya hamza. Iqra ma yali mura'iyan qawaid nutqi hamzatul wasl, kwa maana tusome sentensi zifuatazo kuzingatia kanuni ya hamzatul wasl. Naam, kama kule nilivyoeleza, ukianza hapa ibnu Muhammadin fil Iraqi wa ibnu Hamidin fil Hindi. Ibnu wabnu, mtoto wa Muhammad yupo Iraq, mtoto wa Hamid yupo India. Kharaja ibnu tabibi min albaiti, ametoka mtoto wa daktari katika nyumba au nyumbani. Ametoka mtoto wa daktari nyumbani. Ismul muhandisi Faisalun wasmu tabibi Mas'udun, jina la mhandisi ni Faisal na jina la daktari ni Mas'ud. Masmu rajul, ni lipi jina la mwanaume? Ibnu man anta, wewe ni mtoto wa nani? Ana ibnul wazir, mimi ni mtoto wa waziri. Kwa hiyo kuzingatia sheria ni kwamba utadhihirisha ikiwa mwanzoni na hautodhihirisha kama ikitanguliwa. Kama hizi hatuwezi kudhihirisha. Kwa hiyo ni ismul muhandisi, ila hapa ni wasmu tabibi. Ukija hapa hii sehemu ya mwisho inatuonyesha maneno mapya ambayo tumetumia katika darasa la tano kote. Alkalimatul jadida, maneno mapya. Arrasul, mtume. Al-am, baba mdogo. Ashari'u, mtaa. Almuhandisu, mhandisi. Kaaba, Kaaba.
Alkhalu mjomba. Mughlaqun kufungwa. Alismu jina. Alhaqibatu begi. Tahta chini. Alibnu mtoto. Asayaratu gari. Hunaka kule au pale. Na tukija hapa sayaratul mudarrisi, kama kule mwanzoni tulivyoelekezana kuhusu al-idafa, mudhafun na mudhafun ilayhi. Kwa hiyo kule mwanzoni nilielekeza jambo lote, kwa hiyo nenda ukapitie, kwa sababu hapa wamefanya tu masamari kwamba ni sayaratu ni mudhafun na almudarrisi ni mudhafun ilayhi. Na ukumbuke kupitia darasa zile za mwanzoni za darasa la tano, zile za mwanzoni zimeelezewa vizuri. Na barakallahu fikum.